Unaangalia Juu Media.
Naitwa Abdul-baki Habib, ni mratibu wa Mobile Clinic, yani afya za jamii katika jumuiya yetu hii ya Zanzibar Outreach Program. Leo hii tupo katika viwanja hivi vya Nyarugusu baada ya kupewa mwaliko na wenzetu wa idara ya mipango ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tulichagua eneo hili kwa sababu ni eneo ambalo lina watu wengi tunafahamu, lakini pia lina mahitaji ya hizi huduma ambazo tumezitoa hapa. Huduma ambazo zimetolewa ni tumeanza na matibabu ya macho ikiwa ni pamoja na kupewa miwani, masikio, pua na koo, matibabu ya meno, matibabu ya ngozi, presha na mengineyo pamoja na sukari, lakini pia na matibabu ya magonjwa ya kina mama na uchunguzi wa saratani ya matiti kwa kina mama. Mwitikio ni mzuri na ni zaidi ya matarajio yetu kwa sababu taarifa hazikuja kwa muda mrefu. Tulikuwa na wastani wa wiki moja wa maandalizi, lakini pia kuitaarifu jamii imetuchukua ndani ya nafikiri siku tatu kwa kushirikiana na wenzetu wa wilaya. Tulitarajia kama wagonjwa baina ya 800 na 1000, lakini tumefikia zaidi ya 1600 katika maeneo mbalimbali. Pamoja na kwamba kuna kundi ambalo tulilazimika kulisimamisha kwa sababu ya muda. Kwa sasa hivi ni saa 11 na lakini bado kuna watu ambao wako kwenye line wanaendelea kuhitaji huduma zetu. Sasa tulilazimika kutokana na resources ambazo tunazo kusitisha kupokea wagonjwa wengine, lakini idadi ya wagonjwa ambao wamekuja ni kubwa na inaridhisha. Ningependa kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya watendaji wetu waliopo hapa, lakini na uongozi mzima wa Zanzibar Outreach Program kwa Tume ya Mipango kwa kutuona sisi ZOP na kutuamini na kutupa hii dhamana kubwa sana ya kuhudumia jamii kwa niaba yao. Niseme sisi idadi zetu za kambi zimepungua. Kila mwaka zinapungua kwa sababu ya wadhamini. Kwa hiyo hii imetupa sisi changamoto kwa sababu tuna kambi wiki ijayo, lakini tumesema hatuwezi kuiacha nafasi. Tuiziombe taasisi nyingine kama ambavyo wametuona hawa kwamba tuambie tu kwamba tuko tayari kushirikiana nao wakati wowote ule.
Kwa majina naitwa Ibrahim Abdallah, ni afisa mipango kutoka Tume ya Mipango, Idara ya Mipango na Maendeleo ya Tendakazi, kitengo cha mipango ya idadi ya watu. Kwanza hatuna budi kuwashukuru wananchi wote waliojitokeza katika shehia hizi mbili, shehia ya Pangawe pamoja na shehia ya Kwerekwe, kwa mwitikio wao mkubwa wa hizi huduma ambazo tumezitoa hapa tukiwa kama waratibu Tume ya Mipango. Mwitikio kwa kweli ni mkubwa na ni wenye kuridhisha, na hatukutegemea kwamba kungekuwa na mwitikio wa kiasi hichi. Hii ni ishara ya wazi kwamba mahitaji ya huduma kwa jamii ni makubwa zaidi. Kwa hiyo maana yake iwe kama ni sehemu ya sisi Tume ya Mipango tumeanza, lakini kama kuna wadau wengine waone hili kwamba kuna haja ya kuweza kuwafikia wanajamii, kuweza kuwapa huduma mbalimbali za afya ambazo zitakuwa zinawagusa katika maisha yao. Nitoe shukurani za pekee kwa Zanzibar Outreach Program kwa moyo wao wa kujitoa, kwa sababu hatukutegemea kwamba lile ombi ambalo tumewapelekea kuja kutusaidia kutoa huduma hizi kwa jamii kama wangelipokea, lakini tunashukuru wamelipokea kwa moyo mkunjufu na wamejitoa kwa kiasi kikubwa sana. Maana yake kwa kile kidogo ambacho tumekitoa hakionyeshi thamani ya hii kubwa ambayo wameionyesha wao, na tunawaomba manake waendelee kuwa na moyo huu, ikiwa kwetu sisi, ikiwa kwa wengine wote watakaojitoa kwa ajili ya kutaka kusaidia jamii, wawe nao bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba wanatoa huduma hizi masuala ya afya kwa wananchi wetu na jamii yetu kwa ujumla wake.
Kwa jina naitwa Ramadhani Hangwa, ni mchambuzi wa masuala ya idadi ya watu na maendeleo kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu, yaani UNFPA Tanzania. Mwitikio umekuwa mkubwa, bado wadau wetu wanaendelea kukusanya takwimu, lakini kwa macho tu hata ukitazama mwitikio umekuwa ni mkubwa kuliko vile ambavyo sisi tulitarajia. Wananchi wa maeneo ya Nyarugusu wametufundisha kwamba shughuli hizi ni vema zikaenda kwenye jamii, kwa sababu mwitikio uliotokea hapa ni kwamba hata wale watu wa huduma wenyewe wamepata changamoto kwa sababu umati ulikuwa ni mkubwa sana. Cha kufanya sisi wote wadau wa maendeleo, UNFPA, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wadau wengine ya mashirika sio ya kiserikali ni kuendelea kuhimiza, kwa sababu sidhani kama kuna mwananchi ambaye atasikia pale kuna huduma ataacha kuja. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba pamoja na umati mkubwa uliofika, lakini bado hizi habari hazijawafikia watu wengi. Kwa hiyo tunaendelea kuhimiza jamii. Kwa hiyo hii itatusaidia kwamba Wakati wa shughuli kama hizi ni vizuri maandalizi kuanza mapema na taarifa ziweze kuwafikia wananchi kwa wakati, hasa hawa ambao hawatumii mitandao ya kijamii, walau kupite gari linatangaza. Nadhani hiyo inaweza ikasaidia kuweza kupata watu wengi zaidi.
Naitwa Dr. Ramadhani Mikidadi Suleiman, ni daktari dhamana wilaya ya Magharibi B. Hadi sasa katika kufanikiwa kwake, kwa kweli inaonekana tumegundua mambo wananchi ambao wana maradhi mapya wao wenyewe hawajitambui, lakini wamegundulika hapa, na kwa ilivyo inabidi waanze matibabu, lakini vile vile waende katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa kweli hii inatuonyesha kwamba kwanza kwamba wananchi wanakuwa ni wagumu kwenda hospitalini. Kwa hiyo hii inatuambia kwamba kumbe tusisubiri wananchi wafike katika vituo vyetu. Kufanya mabonanza kama haya yataibua wananchi wengi sana ambao wana matatizo. Inawezekana kwamba kutokana nao wenyewe wanajisi kwamba hawaumwi, lakini wanaumwa. Sasa sisi kuja huku chini kabisa, kushuka chini ambako wananchi wako, itatupelekea kwamba kuondoa matatizo ambayo, kwanza kuibua matatizo ambayo wananchi wanayo wao wenyewe hawajitambui, lakini pia itatusaidia katika kutoa tiba ya maradhi haya, lakini vile vile kutoa kinga, kwa sababu hapa kitakachofuatia ni zaidi ni kuja kutoa elimu ya afya. Baada ya kuona haya matatizo, kuna matatizo mengi ya ngozi katika ile eneo, kuna presha ambayo tumezigundua, kuna sukari mpya ambayo tumezigundua. Kwa hiyo hii inatuambia nini? Kwamba sisi kama timu, watendaji wa timu ya afya ya wilaya, lazima tufike kwenye hii eneo na kuja kutoa elimu ya afya juu ya haya maradhi na umuhimu wa kwenda hospitali mara tu tunapokuwa na dalili za ugonjwa.
Naitwa Amani Ayubu Makame, sheha wa shehia Mwanakwerekwe. Na ni kweli kwamba tangu majuzi tulipata taarifa kwamba kutakuwa na huduma zetu za kuangalia afya ndani ya viwanja vya Nyarugusu vilioko katika shehia mbili ya Pangawe na Mwanakwerekwe. Na tulifanya jitihada ya kupita mitaani tukitumia bomba kuwaambia wananchi waje waangalie afya hapa. Na kingine ambacho hapa cha ziada ambacho kipo vile vile, watu wa vyeti vya Mzanzibari wanakagua, yani wanatoa huduma ile ya kuhakiki cheti chako. Tunashukuru kwa hayo na tumeendelea kuhamasisha watu kama wanavyoonekana, na hata hivyo bado hatujakoma hapo, tumeendelea kutuma vijana wetu waendelee kukusanya watu mtaani ili hapa paendelee hii huduma. Kwa hivyo natoa wito tu, iwe leo iwe pahala pengine, basi watu wakisikia fursa kama hii wajihimize kwenda kwenye viwanja kama hivyo. Nasema tu kwamba kila sheha ana wajibu wake kwenye eneo lake. Ikija fursa kama hii aichangamkie zaidi sheha, aone kwamba panahitajika viwanja ambavyo vimetajwa vikiwa vina watu kidogo, unaonekana sheha hujafanya chochote, lakini kukiwa na watu wengi unaonekana kwamba uhamasishaji wako ulikuwa mzuri.
Kwa jina naitwa Salama Ramadhani Ameri, ni mkaazi wa Shehia Pangawe, nikiwa mhudumu wa afya ya jamii ya kujitegemea CHV. Hamasa ni nzuri tu, tumehamasika na tumehamasisha kama sisi ni wahudumu wa afya ya kujitegemea, tumehamasisha vizuri na wito umeitikia vizuri, na mpaka hivi sasa hivi tunaendelea na huduma zetu. Kwa kweli tumefurahika vizuri sana. Ujio wa madaktari kila nafasi wapo na wapo wa kutosha, na hukai foleni kubwa sana. Unaenda sehemu yako, maana kila sekta na sehemu yake kama nilivyoanza kusema. Kwa hivyo unaenda sehemu yako unaohitajia, unapata huduma, madaktari wapo wa kutosha tu.
Mimi Hamadi Khalidi Hamadi natoka Kwerekwe. Tatizo nilokuja nao mie macho ya nyuma sioni vizuri, kama message huwa sizioni kwenye simu. La pili miguu huwa ya nyuma, ndio matatizo yangu mie. Tegemeo langu ndio nimekuja hapa kuja kutafuta matibabu ili nipate uzima wa macho na miguu. Nawaambia matatizo kama haya nayaunga mkono na waendelee kuzidi kufuatilia sehemu nyingine mbalimbali.
Kwa jina naitwa Chausiku Abdalla Kongo, ni mjumbe wa shehia ya Pangawe Zone D. Nimehudumiwa vizuri mno kama nipo nyumbani, hata nyumbani. Na napenda wasidharau idara ya afya kwa sababu idara ya afya ndio ni kila kitu. Matatizo yote kama hujaja hapa huwezi kuyajua. Lakini kwa sasa hivi mimi mwenyewe nimekuja hapa kibinafsi, nilikuwa sijui tatizo lolote, nimekuja nimepima macho, nimepata miwani bure. Lakini kwa sasa hivi natoa shukurani sana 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 nyingi sana kwa wingi. Kwa hiyo ninaomba wananchi wote wajitokeze, ili jambo linapotokezea la wito wasidharau, wote wajitokeze, hata kama hujiwezi, japo kwa pesa tutaenda kukuchukua inshallah.
Kwa jina naitwa Shafi Sharif Ahmed, naishi katika shehia ya Mwanakwerekwe. Na leo nimekuja kucheki mambo matatu. Jambo la kwanza, macho ambayo yananisumbua kwa kiasi kikubwa sana.
Jambo la pili ni pressure, ambapo kichwa changu kinaniuma kwa wakati mkubwa. Jambo la tatu ni sukari, ambapo kunatetemeka kuna muda. Na nashukuru hivi vitu vyote vimepata ufumbuzi leo. Nilipokuwa kwenye semina jana nikapata hii habari, nikasema mimi nitakuwa kwanza. Na nisiseme uongo, mimi nilikuwa kwanza kabla hata kufunga muda mingi kishafika hapa. Nipo kwa njia mbili, nipo kikazi, lakini pia nimekuja kwa ajili ya kufanya hivi vipimo. Sikupuuza kwa sababu najua umuhimu wake ni nini. Wanasema unapopata nafasi itumie kabla ya nafasi kuondoka, na mimi nimetumia nafasi hiyo. Sheha anafanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha na kuambia jumbe wake kwa ajili ya kuweza kufanya hili jambo la kijamii. Lakini watu wanapitiwa nyumba hadi nyumba, wanapuuza kwamba wanaona hawana umuhimu wa hili jambo kwa sababu hawana msingi wowote ambao wanaona watapata. Wanachokitaka wao kwamba waende sehemu wakapate manufaa ambayo ya kifedha. Sasa afya ni bora kuliko fedha. Madaktari wao wanakwenda vizuri sana, na kila nilipokuwa napita nanyenyekewa kwa upole na ukarimu, na ninahojua kwa ukarimu ili niweze kusema tatizo langu niweze kutibiwa. Nawashukuru sana kwa kweli, na Mungu awalipe tu.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.